Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Bwana, niko na Shabani Mpira Pesa. Shabani, kwema?
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Mchaka mchaka unaendelea tena leo.
Mwendo wa hamasa tu.
Hamasa kwa sababu tumezindua jana, lakini leo tunaendelea na hamasa zetu, na kesho Ijumaa mpaka Jumamosi, Jumapili tunaenda kule jambo letu. Kwa hiyo tumeamka salama na nimefurahi wana Simba tuliokuwa jana wote nimewaona wamekuja tena leo, na tunaenda kuwatembelea ndugu zetu wa sehemu ya Boko na kila kitu kitaenda vizuri.
Sasa Shabani, miongoni mwa taarifa ambayo imetrendi sana kwa siku ya leo, siku ya jana, ni Mtanzania mwenzetu hapa, namzungumzia Bwana Clement Mzize ambaye yeye amechukua tuzo ya goli bora licha ya kuwa ni mchezaji wa Yanga. Kwenu nyinyi ni muone kama mmepata bomu jingine ambalo mashabiki wenzenu watatumia kwa Tanzania?
Yani kama mtu mchezaji, yani kama mtu mshabiki wa mpira na ni mpenzi, unapenda mpira na una roho mzuri, hauwezi kusema roho yako ikunje kwa sababu Clement kachukua goli bora. Kwa watu wa Simba, na uhakika kabisa kama mwana Simba jinsi tunavyopenda mpira, hatuwezi kusema Clement Mzize kwa nini kachukua. Mimi nichukue nafasi hii tena nimpongeze kijana wa Kitanzania. Maendeleo ya Clement Mzize ni maendeleo ya nchi ya Tanzania. Clement mchezaji ambaye kazaliwa Tanzania na kila kitu anakifanya Tanzania. Ndio maana wakati watu wanakata ofa yake ya kwenda nje tulilalamika sana. Watu hawakuelewa kwa nini tulilalamika. Sisi tulilalamika Simba wakati yule mchezaji ni mchezaji wa Yanga, lakini sisi tulilalamika kwa sababu mchezaji wa Kitanzania anapopata nafasi ya kwenda nje, ina maana hata kipato chake kinaongezeka. Akijenga hospitali mimi nitatibiwa na Mtanzania mwingine atatibiwa. Akitengeneza shule mtoto wangu atasoma na mtoto wa mtu mwingine atasoma. Akifanya jambo lolote la kimaendeleo kwenye nchi yake atafanyikiwa. Na hayo tunasema kwa sababu leo tumeona mifano, Sadio Mane katoka katika hali ngumu sana, saa nyingine zaidi ya Clement Mzize. Lakini leo Mane katengeneza shule, katengeneza chuo cha michezo, katengeneza hospitali, watu wa kwao Senegal wananufaika, sio wa Tanzania. Kwa hiyo sisi Simba watu walishindwa kutuelewa tu sababu gani tulilalamika kuhusu Clement. Lakini leo sasa Clement kachukua goli bora. Sisi Simba tunampongeza Clement Mzize kwa sababu ni Mtanzania na goli lile kalifunga ni goli zuri kabisa, wala hatuna doubt na hiyo. Kwa hiyo nimwambie Clement asibweteke, akaze uzi, lakini zinapotokea ofa za kwenda kwenye sehemu kufanya vizuri zaidi na kwenda kupata kipato zaidi, asisikilize hawa viongozi ambao wengine wanamshawishi abaki hapa kwa manufaa yao. Sisi tunataka wachezaji wetu wa Kitanzania wafanyikiwe, watoke nje ya Tanzania. Kwa hiyo upande fulani mimi nimefarijika kwa Clement kuwa mfungaji bora kwenye mashindano yetu ya ndani ambayo yanaandaliwa na CAF.
Bwana, mmeingiza karibia kwenye competition watu zaidi ya wanne. Mmeingiza timu bora ya kiume, lakini pia mmeingiza mchezaji bora. Hamjaambulia chochote. Kuna namna yoyote nawapa motisha kuelekea kwenye michuano hii ya CAF mwaka huu?
Kwanza ukipata nafasi tu ya kuingiza timu pamoja na mchezaji, hiyo nayo ni faida, kwa sababu Tanzania kuna timu nyingi sana, lakini nafasi tumepata sisi. Nadhani kuna timu nyingine na nyingine na nyingine na wameshiriki mashindano ya kimataifa, lakini nafasi ya kwenda wachezaji wao kwenda kushiriki hawakupata. Sasa sisi kama Simba tumeshiriki timu bora. Sisi kama Simba tumeshiriki mchezaji bora vile vile ambaye wa ndani, lakini hatukuweza kufanyikiwa. Lakini ile kushiriki tu kwetu ni faida kubwa tu, kubwa, lakini watu hawajui. Unapokaa kwenye benchi umecheza tofauti na mtu ambaye kakaa jukwaani. Ina maana sisi mechi ya mashindano haya sisi tumecheza, lakini hatukufanikiwa kuchukua. Lakini hata hivyo kwenye hizo nafasi ambayo kashiriki Clement Mzize, timu ya kwanza kuchukua zawadi ile ni Simba Sports Club kupitia kwa Pape Ousmane Sakho ambaye alichukua tuzo goli bora kama tuzo aliyochukua Clement jana. Kwa hiyo kwa upande fulani tuseme kupata nafasi ya kushiriki kwetu ni safi, bado maisha ya mpira yanaendelea mbele. Kama tutapata nafasi tena kushiriki inshallah, kama tutashinda sawa, kama tusiposhinda tutazidi kuendelea.
Sawa, tunatarajia kushuhudia mchezo wenu. Mengi sana yamezungumzwa, lakini kitu ambacho watu wengi wanajiuliza ni kama mnajitetea sana. Kila mtu atasema mpinzani mgumu, mpinzani mgumu, mpinzani mgumu. Ni kwamba mnamhofia kiasi hicho?
Petro,
Kwenye mashindano makubwa ukimwona mtu kaingia katika hatua ya makundi, huyo sio mtu mdogo. Lakini sisi wa Tanzania tuna kasumba moja hii. Ukipata hela Tanzania basi we mchawi. Ukipata hela Tanzania wewe muuza unga. Ukipata hela Tanzania basi kuna mtu wewe anakutuma nje. Yaani hawafikirii kwamba Shabani kauza karanga akapata msingi kwa tajiri. Yaani akili hiyo hawana. Nimetoa mfano huu kwa sababu leo tunaposhiriki mashindano yale kuna timu nyingi sana zilishiriki. Lakini leo tumefika katika hatua makundi, kuna timu nyingi sana zimetoka. Lakini na wao walihitaji kufika hii hatua. Simba tumefika hatua ile na wengine waliofika wote ni bora. Kwa hiyo utakayepangwa naye sio dhaifu, ni bora. Udhaifu wa hiyo timu itaonekana wewe utakapomfunga yule mtu ndio utaonekana udhaifu. Lakini mpaka sasa hivi timu zote zilizoingia makundi ni bora. Ndio maana tunasema Simba katika kundi letu timu tulizopangwa nazo ni ngumu. Kama kuna mtu anasema hizo timu dhaifu, si hatukatai. Ndio yale narudi tena kwamba Tanzania ukipata hela wewe unauza unga, wewe umemuua mzazi wako, wewe umemuua mtoto wako, wewe sijui una mtu anakutuma Ulaya, wewe hawatambui kwamba kuna maisha ambayo umetafuta mpaka umefikia hapo ulipo. Kwa hiyo sisi Simba tuseme kundi letu tunamheshimu Petro de Luanda ambao wazuri wanashiriki mara nyingi. Kundi letu lina experience, hamna mtu asiyojua experience. Lakini kundi letu kuna wale wa Mali, kila mwaka wale wanashiriki haya mashindano. Sasa huwezi kusema hizi timu ni dhaifu, ndio maana hata Petro de Luanda tumewachukulia serious sana. Unaona tumeanza vikao muda mrefu, tunahamasishana. Sasa hivi tumeanza tena hamasa kwa vijana tufike uwanjani, na bado kuna mambo mengine yanafanyika ili tupate matokeo mechi zetu zote ambazo tutakazocheza nyumbani.
kuna namna yoyote unadhani mwitikio wa mashabiki unaweza ukawa mkubwa kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkifanya hamasa?
Uwanja wa Benjamin Mkapa unaingiza watu 60,000. Target ya Simba Sports Club wakijaa itakuwa sawa. Lakini kwa hatua hizi za mwanzo hata tukipata watu 40,000 45,000 kwetu wenyewe ni sawa vile vile, kwa sababu kuna watu wanacheza hata watu 12,000 hawapati. Kwa hiyo sisi kama tukipata watu
Nani hapo hapo taratibu, watu wanaocheza 12,000 hawapati akina nani?
hata watu 12,000 hawapati, wapo wengi, hata hao tunaoshiriki nao hawezi kupata mashabiki wengi, labda waambie wameingia bure, lakini kwa kutoa gharama watu wakisema mechi hata watu 12,000 hawapati.
Akina nani hao?
Na ndio maana mtu anabembelezwa, atapewa supu, atapewa pilau, atapewa maji, atapewa jibusti, atapewa nauli, atalipiwa boti, kwa sababu na wao wenyewe iende kuongezeka kwamba nguvu yao iwe kubwa. Lakini kama ukitaka uhalisia kabisa ya mashabiki ambao wanajua thamani ya mpira, mashabiki wa Simba wanajua thamani ya mpira sana. Na ndio maana unakuta hata wanapoambiwa viingilio, juzi wameweka mfano Silio, msemaji wao wakati anatutangazia viingilio alisema kabisa mechi hii kutokana na umuhimu wa mechi hii tunahitaji kufanya bure. Kilichotokea sio mimi wala sio mwingine, lakini asilimia ya watu waliokuwa pale wote ambao wote wamevaa sare na wameacha shughuli zao wakaja pale, wamesema kwa Simba hatuhitaji bure, tunachohitaji kulipa viingilio. Na sijamuona mwana Simba yoyote akikanusha kwamba sisi hao tu ndio wamesema hivyo, sisi tunataka bure, hakuna. Lakini kila mwana Simba tiketi wanakata. Jana tumeona watu wanakata tiketi, leo tunaona watu tena tunakwenda wanakata tiketi, na hata mzunguko wetu wa tiketi uko vizuri. Kwa hiyo Simba wanajua thamani ya klabu yao. Mashabiki wa Simba wanajua thamani ya wao wenyewe ni nini, kwa sababu kama wewe thamani yako ni kubwa.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.